Hatimaye Jumamosi inayosubiriwa kwa hamu kubwa sana imewadia. Ni siku ambayo kwa Kenya kutakuwa na mapambano kadhaa ya ngumi ya ndondi au masumbwi boxing ambayo yatachezwa katika ukumbi wa KICC Nairobi. Mapambano takriban 11. Lakini tunafahamu kwamba eventi hii imepambwa zaidi na pambano la Mtanzania Mandonga Mtukazi ambaye atazichapa na Mkenya Daniel WANYONYI. Pambano hili ni la utangulizi, lakini kwa namna mambo yanavyokwenda, hili ndio linaonekana kama vile ni pambano main. Pambano main ni tofauti kabisa, ambalo litahusisha bondia wa Tanzania anaitwa Shaban Ali Ndaro atakayechuana na Mkenya anaitwa Rayton Okwiri. Rekodi zao zina kama kufanana hivi, hawana mapambano mengi sana hawa. Kwa mfano, Rayton Okwiri ambaye umri wake ni miaka 36, mkazi wa Nairobi, ameshapigana mapambano 9 na mapambano 7 alishinda, 6 kwa knockout, halafu moja alishindwa kwa knockout, moja akatoa sare. Huyu Mtanzania Shaban Ali Ndaro yeye amepigana mapambano 6, 5 alishinda, mawili kwa knockout, hajawahi pigwa lakini ametoka sare pambano moja. Sasa hawa ndo watachuana katika pambano main. Lakini kabla ya hapo kutakuwa na mapambano mengine vile vile takriban 11, au tuseme kwa ujumla sasa mapambano 11, ambapo kuna mabondia takriban 5 kutoka Mauritius watakaochuana na Wakenya wengine. Then kuna pambano la Mkongo ambaye yeye vile vile atashindana na Mkenya, alafu kuna mengine. So jumla kwa mujibu wa standardmedia.co.ke wanasema kwamba mapambano 11 yatapigwa katika usiku huo Jumamosi. Sasa tunafahamu kwamba hype kubwa imekuwa ni pambano la Mandonga na Daniel WANYONYI. Na hii ni kwa sababu ya tambo ambazo tayari Mandonga amezipeleka kule nchini Kenya. Amepeleka ngumi ambayo ameipa jina la Sugunyo, akielezea hii ngumi kwamba imezaliwa huko Ukraine katika mapigano, katika vita na Russia, wakati mabomu yanalipuka, basi hii ngumi ndio ikazaliwa, inaitwa Sugunyo, ambayo anasema ndo atamdondoshea mpinzani wake Daniel WANYONYI. WANYONYI yeye kaongea na akawa anasema kwamba yeye hajabarikiwa uwezo wa kuongea. Yeye Mungu alichomjalia ni kupigana, kupiga. So kilichobakia ndio hicho kitakachofanyika. Sasa tofauti ni kubwa sana kati ya Mandonga na WANYONYI. WANYONYI ni experienced boxer kabisa. Ameshapigana mapambano 43. Can you imagine? Halafu 27 alishinda. Katika 27 hayo aliyoshinda, 22 ni kwa knockouts. Halafu amewahi kushindwa mapambano 14, 9 kati ya haya ni kwa knockout, halafu mawili ametoka sare. Na anapigana mfumo wa orthodox ama stance. Kwa mujibu wa Mandonga, yeye rekodi yake iko tofauti na ya chini kidogo ukilinganisha na rekodi ya mwenzake. Yeye anapigana orthodox vile vile stance yake, na mapambano ambayo amewahi kupigana ni 7, ambapo matatu alishinda, moja kwa knockout, matatu alishindwa yote kwa kupigwa knockout, alafu moja ametoka sare. Sasa unaona utofauti wa rekodi zilivyo kati ya Mandonga na WANYONYI. Ndio maana watu wengi sana wanasema kwamba hili pambano hili Mandonga atachomoka salama kweli ama itakuwaje? Lakini kama ambavyo unafahamu Mandonga bwana, huyu jamaa ni mtu wa aina yake, na hata alivyoanza kufahamika katika ndondi ni kwa kushindwa kupitia pambano lake la kwanza lililomtambulisha tukamfahamu Watanzania wengi ni lile ambalo alipigana na Kaoneka. Kaoneka huyu ambaye leo hii analalamika kwamba inakuwaje mimi niliyeshinda ndo niko chini, aliyeshindwa huko juu. Na kikweli jina la Mandonga linazidi kuwa kubwa sana, na sasa hivi amevuka boda, and you can imagine sasa hivi ana trend kwenye mitandao nchini Kenya. Sasa huyu jamaa anasema ye mwenyewe kwamba akishinda ameshinda na akishindwa ni kama ameshinda. Na Kwa hype ambayo amepeleka nchini Kenya, kumetokea mwamko mkubwa sana, hamu kubwa sana watu kwenda kuangalia pambano hili kutokana tu na mbwembwe zake, kutokana na tambo zake, jinsi ambavyo anatisha wapinzani wake. So Ijumaa walifanya kile kinachoitwa kupima uzito, ambapo huwa ni open space, watu wanaweza kwenda kuangalia na nini. Sasa pale vile vile akatoa tambo nyingi sana. Kuona kwamba hili ni pambano kubwa, TV kubwa kabisa za Kenya zilikuwa live. Kwa mfano NTV Kenya ilikuwa inarusha live tukio hili la kupima uzito. Hata hapa Tanzania kupimana uzito kwenyewe hakuna TV ambayo huwa inaruka live. Lakini imagine hii kwa Kenya, pambano la Mandonga na WANYONYI kupimana uzito, watu wameruka live serious television NTV. Lakini coverage, press conference ambayo walifanya Alhamisi imefanyiwa coverage na TV zote unazozifahamu, NTV, Citizen, KTN, KBC na zingine unazozijua. Wote walikuwa pale, walikuwa na waandishi wao kukava jamaa tema cheche pale. Achilia mbali online media ambazo zilikuwa zimejaa kama zote. Kwa hiyo wanachukulia serious sana ili pambano, na kwa promoter kwake anachekelea tu, kwa sababu jamaa ameweza kuleta hamu, hamasa kubwa sana ya Wakenya kwenda kuhudhuria pambano hilo. Sio Wakenya peke yake, Watanzania wengi wako Kenya nao vile vile wangependa kwenda kuangalia, kwa sababu kuna Watanzania wawili watapigana pale. Lakini kikubwa zaidi watu wanataka wamuone Mandonga. Kuna utani mwingi sana unaendelea mtandaoni. Watanzania wanasema jamani, Wakenya msichukulie serious sana ile pambano, msimchukulie serious sana Mandonga, msije mkaingia kwa kukamia sana tafadhali. Huyu jamaa kwetu ni anatuchekesha sana, tunataka arudi salama ili aendelee kutuchekesha. Kwa hiyo bwana WANYONYI, tafadhali usichukulie serious sana pambano hili. Lakini kwa jinsi ambavyo nimemuona WANYONYI alivyokuwa anaongea, this guy anaichukulia pambano hii kwa userious mkubwa sana. Kwa hiyo kwa Mandonga kwa kweli hapo inabidi akae chonjo, na nimekusomea rekodi zao, umeziona zilivyo, rekodi ziko tofauti sana. Huyu jamaa amewahi kuwa bingwa mikanda kadhaa ya Afrika, kwa hiyo ni mtu hatari. Sasa Mandonga kazi kwake, lakini kama ambavyo yeye mwenyewe anasema, akishinda ameshinda, akishindwa ni kama ameshinda vile vile. Ngumi ya Sugunyo, je, itaweza kufanya maajabu? Itaweza kumwangusha ama kumtikisa Daniel WANYONYI ama itakuwaje? Hilo ndo swali ambalo watu wengi sana wanajiuliza kama itakuwa hivyo. Lakini mwisho wa siku, Jumamosi hii, hili ni pambano linalosubiriwa kwa mkubwa sana, na kama kuna TV ambayo italirusha live, pengine utazamaji wake utakuwa mkubwa sana miongoni mwa events ambazo wao walizirusha na zikapata watazamaji wengi wakiwa live. So tunasubiria tuone itakavyokuwa, lakini naamini itakuwa ni pure entertainment katika pambano hili kati ya Mandonga na WANYONYI. Hebu niambie wewe unafikiria vipi? Unahisi kile ambacho Mandonga amekuwa akitamba nacho anaweza kukideliver pale ulingoni ama ni tambo tu? Maana Mkenya huyu unaona kama kapania kweli kweli. Tusubirie tuone, na kiukweli Jumamosi itakuwa na raha yake mida ya jioni.